Wasafiri mlioko hapa, wasafirishaji mlioko hapa, vyombo vya dola mlioko hapa na wananchi wote mlioko hapa. Jambo la kwanza, barabara hii na daraja lake na kadhalika nimelifunga kuanzia sasa. Haruhusiwi mtu kupita, hairuhusiwi gari kupita, hairuhusiwi kupita kwa njia yoyote ile mpaka tutakapojiridhisha kwamba hali imekuwa salama kwa ajili ya kupita. Kwa hiyo hapa katika daraja la mto Katuma lililopo Sitalike kuelekea Kizi, barabara hii imefungwa kwa sababu hapa eneo hili ni hatarishi. Kumbukeni haya maji yamepita hapa kupita juu kuanzia jana tarehe 14 asubuhi mida ya saa 4 mpaka saa hizi. Kwa hiyo tayari zaidi ya masaa 24 maji yanapita juu ya daraja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata usalama wa daraja lenyewe bado hatujaweza kujiridhisha kwamba daraja hilo kule chini na pembeni ni salama kwa kiasi gani. Na kwa maana hiyo hatuwezi kuruhusu, yani hatuwezi kujaribu kuhatarisha usalama wa watu kwa kujaribu kupita hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza, barabara hii imefungwa mpaka hali ya usalama itakaporejea na tukatangaza kwamba barabara iendelee kutumika. Sasa wale ambao wako upande huu walikuwa wanategemea kupita hapa, wageuze wakapite barabara ya Kibaoni. Na wale ambao wako huku walikuwa wanatarajia wapite hapa kuelekea Mpanda, nao wageuke warudi Kizi. Wakifika Kizi waipate Kibaoni, wapite barabara ya Kibaoni kuja hapa Sitalike. Vyombo vya usalama mkoa na wilaya chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya, hapa ulinzi uimarishwe, kwa sababu wananchi tumeona wanathubutu, pamoja na hali ilivyo hivi, wanathubutu kupita na kupitisha watu. Ulinzi uwepo masaa yote kuhakikisha hakuna mwananchi anayebebwa mgongoni au anayepitishwa kwa njia yoyote ile, kwa sababu hiyo ni hatari. Mtu akiteleza kidogo, wote wawili wamekwenda. Hatutaruhusu jambo kama hilo. Kwa hiyo vyombo muwepo hapa mkiwa mnaendelea kusimamia. Lakini swala lingine, kamanda wa zimamoto, andaa vikosi vyako vizuri na viwe tayari dakika yoyote, na viwe maeneo yote ambako tayari tuna taarifa kwamba hali ni mbaya na maji yameendelea kujaa. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunajua hapa Sitalike maji yamefurika, jana daraja lile pale maji yalifurika, lakini tunajua kuelekea Kigoma mto Mnyamasi umefurika, hapapitiki. Tunajua huku kuelekea Karema pale Mnyagala pamefurika na barabara imekatika. Na sehemu gani? Eneo la Tulieni barabara imekatika, hakupitiki. Na kule Litapunga nako kuna maafa makubwa, reli imechukuliwa na maji na watu wako kwenye nyumba ziko kwenye maji. Na kwa maana hiyo, kamanda wa zimamoto ukishirikiana na vyombo vingine, hakikisha maeneo hayo yote yamedhibitiwa kikamilifu, kwa maana ya kutazama usalama wa watu kupita hayo maeneo. Lakini kama kuna watu wamezingirwa na maji eneo lolote, hakikisheni mnawaokoa huko, mnawatoa na kuwapeleka sehemu salama. Lakini na wananchi wenyewe kuchukua tahadhari zote. Ukiona tu maji yanaanza kuja nyumbani kwako, usisubiri yakajaa, ondoka haraka, nenda sehemu ambayo ina usalama wa kutosha. Agizo lingine, TANROADS, TARURA pamoja na wakurugenzi watendaji wahakikishe wanakagua maeneo yote ya barabara ambako kuna maji yanayokatiza, maeneo yote ya madaraja ambako maji yanakatiza juu, wahakikishe wanakagua na kuona tathmini ya haraka inayoweza kufanyika kuhakikisha haya maeneo machache tunayotegemea kwa mawasiliano, kuhakikisha mawasiliano hayakatiki. Kwa maana hiyo, maeneo ambayo mawasiliano yamekatika kwa muda wayarejeshe kwa haraka, lakini yale ambayo yana uelekeo basi wahakikishe wako pale wanadhibiti, wanafanya marekebisho ili mkoa wetu usijifunge moja kwa moja, ili maeneo hayo yaweze kupitika. Lakini maeneo ambayo yanaonekana ni hatarishi kama hapa tulipo na maeneo mengine, barabara hizo nimezifunga zote, ili sasa kwanza tuhakikishe usalama, halafu ndo mambo mengine yaendelee.